Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HB TV, of course, nimepata airtime ya kuwaonesha mtu ambaye ametoa zawadi leo kwa Wema Isaac Sepetu. Sasa tuna maswali mengi kadhaa ambayo tungetamani tuzungumze naye aweze kutueleza ni kitu gani kwanza ambacho kimemuinspire yeye kuweza kupatia Wema Isaac Sepetu zawadi kama zile. The big bro, mambo ni aje?
Mzuka la nambisha nakuwa ni nini?
Kwa fresh kabisa.
Shwari.
Eh bwana, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesurprise sana watu. Kitu gani ambacho ulikifikiria ukasema leo lazima Wema nimfanyie jambo?
Sasa mimi na Wanene ni family friend fulani. Kwa hiyo sasa Wema anapokuja nyumbani alafu tutapokuwa tuko katika organization moja inabidi yule ni mwanamke ambaye ni moja ya ndoto zangu. Kwa hiyo so big deal vitu kama hivyo yani kumfanyia yani. Yeah.
Ndoto yako na yeye ni kuhakikisha kwamba siku moja namvuta ndani, maana siku nasema mambo ya ghetto ghetto mwanangu.
Yani sasa unajua siku zote inabidi Watanzania inabidi unasoma nyakati. Hata rafiki, jifunze kuwa na rafiki ambaye anaendana na wewe. Ukimwona rafiki ana 10,000, wewe una kitu simfuate, utaona kama anakunyanyasa, kumbe anaitumia. Kwa hiyo ni wewe umeshaona mimi sasa hivi hapa sina hata baskeli. Kwa hiyo inabidi kuna namna ni focus. Wewe mwenyewe umemsikia anavyosema ni anatamani siku moja nimwite lunch.
Aje ghetto pia.
So ghetto sasa hiyo sasa hiyo ni sehemu smart nini?
Au sio?
Ghetto hawezi kuja. Ghetto ni cheche.
Imetokea kipindi gani mpaka unafikia hatua ya kusema kwamba inabidi utengeneze kitu kwa ajili ya Wema Sepetu? Yaani mpaka unafikiria unakuja nafanya hilo jambo.
Ase imechukua miaka mingi sana sababu Wema ni mtu ambaye nampenda miaka mingi. Kwa hiyo nimetumia takriban muda mrefu yani, na ndio maana mimi namuappreciate. Yani mtu ambaye namuappreciate. Shagombana na watu kibao, shatengwa na ndugu zangu. Yaani tattoo ya Wema Sepetu wenyewe imenifanya mpaka sasa hivi yani ndugu zangu wanisaidii kitu chochote. Lakini kwa sababu mimi ni mwanaume, not big deal yani. Mimi naamini kama kuishi naishi, hata usiponisaidia najisaidia mwenyewe. Yeah.
HAS_BILLION ni kama hujaona ni kwamba ana tattoo hapa mgongoni. Hebu natamani sana muione. Saidia kuizoom kamera mpaka imchukue. Hebu wachungulie kidogo tattoo hii.
Tattoo hii hapa.
Yeah, umeona? Ana tattoo ambayo ameichora mahususi kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu. Kwa wale ambao labda mjapata time, tattoo ni hapa juu. Naweza mkawa muione vizuri lakini tattoo iko hapa juu. Hii hapa tattoo. Unaona? Ni tattoo ambayo ameiweka mahususi kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu. Sasa tunatambua wote kwamba tattoo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vichungu kuvichora mpaka wewe unafikia tu unaichora. Hebu tupe kidogo experience.
Unajua sometimes nimeona ukimpenda mtu ni unampenda mtu kutoka moyoni. Ukimpenda mtu haitakiwi angalie. Mimi hata Sepetu leo ange ni crush nisinge, kwa sababu mimi nampenda. Ni kama mnywa pombe, mtu anakunywa pombe, anaanguka, analawitiwa, lakini kesho unakuta tena anakunywa tena pombe yani. Kwa hiyo mtu akipenda kitu haangalii kile kitu madhara wala faida, yeye anaangalia tu anakipenda.
Umeniambia kwamba mpaka nyumbani mfikia hatua mkagombana na baadhi ya watu wa nyumbani kisa Wema Isaac Sepetu. Wao walikuwa wanakuonaje?
Mpaka sasa hivi mimi na ndugu zangu kibao yani. Yaani kama sasa hivi hapa mjini na ndugu zangu wanaweza kunisaidia, lakini sababu ya Wema Sepetu anashindwa hata kunisaidia. Lakini mimi nimeona tu ni maisha, kwa sababu wao watakufa, mimi nitakufa. Kwa hiyo hapo hatujui. Kwa sababu naweza nikamng'ang'ania msaada wake.
Yaani hizi barakoa hata ukicheka uonekane. Done? Tumemaliza?
Iliuma. Sio kuuma.
Sana, umefanya shading sana.
Sio kuuma, hiyo hela yake ndio chorea. Yaani kuuma sio tatizo. Kwa sababu siliridhia kufanya hicho kitu.
Uma nini?
Unaona?
Mungu wangu.
Peu hizi yani.
Mungu wangu ise.
Onyesha huko mtone. Oya, geuza huku.
Mashuka na manini na mazaga sha.
Oya.
Kweli.
Oya.
Sasa leo yenyewe nina wapi yenyewe mama la mama.
Geuza huku tuone.
Yaani si jamani, corona natamani kama nikukumbatia kwa nguvu sana.
Ah, mimi sina corona.
Ya corona mimi ninayo.
Nimejisanitize shazi. Nimejisanitize na mazaga shazi mama. Sasa mama hizi kizaga bana unapoziona ni piru, ila sio piru. Ukikumbuka siku ulipiga hii picha, yani piru ni mpya.
Piru ndio nini? Ah,
Yaani siku ukikumbuka siku umepiga hii picha ndio siku imeprint.
Hizi nimekupiga muda kidogo.
Ila mimi nilikuwa nimeziweka tu kwa sababu na picha kama 18,000.
Haiwezekani.
Hii picha ulipiga mwaka gani? Au siku uliopiga ndo siku ulichukua?
Hii picha nilipiga mwaka juzi ule.
Sasa mimi na miaka 18 mamangu niko na appreciate. Sema sasa mimi leo nilikuwa nataka niwaambie watu, unajua mama, kuna watu wanaonaga kama vile unadharau watu waliokuwa appreciate.
Oh, thank you so much. Ndio.
Ila mimi leo nataka tu niwaambie watu sio kama mama anadharau. Sema sasa sometimes unakuwa unamkubali mama alafu vipi, yani kuna namna fulani haiko sawa.
Na sijawahi kudharau mtu.
Sasa kama mimi kama hivi kwa mafivi sasa mimi naamini mimi sina hata gari, sina hata kibaskeli.
Ndio.
Alafu bado nakaa kwenye kigeto kimoja yani fulani hivi.
Ndio.
Sasa mimi naamini sometimes Mungu akini bless.
Ndio.
Nikiwa nakaa kwenye lijumba fulani naweza kupigia hata simu moja, "Eh mama, sasa vipi hapa?
Njoo tulipata hata lunch.
Njoo tupige hata lunch." Mama utakataa?
Siwezi kukataa. Nakataaje sasa?
Unakataa kwani? Lakini sasa kupigia simu mama njoo hapa geto lenyewe.
Nakataaje sasa? Wewe mwenyewe unaona namna gani vipi? Ni chai. Jamani, asante sana. Thank you so much.
Hamna kweli mama la mama.
Ngoja niende sasa huko. Hii.
Kwako yote bana.
Basi, sauti yangu kwa
Hapo
so much.
geto mpaka tuhamie kwenye ghorofa.
Miss B, njoo njoo faster.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.